Kando na hayo, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo watu wawili wamefariki dunia na wengine 18 kunusurika kifo katika eneo la Mlimani, kaunti ya Kakamega, baada ya msingi dhaifu uliokosa uthabiti kuanguka ama kuangukia wawili hao. Wawili hao waliangukiwa na mchanga ambao ulitokamana na jengo ambalo lilikuwa halijakamilika. Mmoja wa wawili hao alifariki papo hapo na mwingine kufariki punde tu alipofikishwa hospitali. Kulingana na Stanley Nderema ambaye ni afisa wa shirika la NEMA, kisa hicho kilisababishwa na udhaifu wa msingi huo ulioleta maafa. Aidha, maafisa wa polisi wa eneo hilo wameahidi kuendeleza uchunguzi zaidi.
Watu wa Red Cross wamekuja hapo all over Assembly wakisema yeye amekufa. Mwenye tumetoka kupata sasa, mwenye alikuwa anaitana ako chini ya udongo sasa, yeye alikuwa anaitwa John Wanjala. John Wanjala tumetoka kumtoa tukamleta hapa, hiyo ambulance imeenda na yeye.
Tumewapoteza wananchi wawili hapa, na sisi kama kaunti ya Kakamega hatutakubali kuendelea kupoteza wananchi wetu kwa sababu pengine ya uzembe ya contractors na watu ambao hawafuati maadili ya ujenzi.